Nadhani nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kukujuza kwamba performance ambayo Diamond Platnumz alifanya kwenye ile New Digital Performance Series iliyoandaliwa na Recording Academy ya Grammy Awards walioipa jina la Global Spin, kwamba performance ile ni kali sana na ni moja kati ya performance bora kabisa ukilinganisha na performance nyingine za wasanii wengine wote waliozifanya kwenye show hiyo ya Global Spin. Kwa hiyo performance ya Diamond Platnumz naweza kusema ni the best, na utaanza kukubaliana mimi mdogo mdogo. Hii ni baada ya baadhi ya watu ambao hawamkubali kabisa Diamond Platnumz. Nilitoka kukupa taarifa ya Mwijaku pamoja na Sudi Brown walinyosha mikono juu mwendo wa mateka na wakasema kwamba hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya ni kitu kikubwa sana. Mwijaku alisema kwamba Diamond Platnumz katuangushia kitu kizito sana utosini baada ya kufanya balaa hilo kwenye hiyo show ya Global Spin iliyoandaliwa na Recording Academy ya Grammy Awards. Sasa right now huwezi amini ni zamu ya H Baba. As you know, amekuwa amkubali kabisa Diamond Platnumz na alikuwa always akimshambulia Diamond Platnumz kwa maneno ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo, na ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, nadhani hilo wote mnalifahamu. Sasa huwezi amini, baada ya Sudi Brown pamoja na Mwijaku, H Baba pia amenyoosha mikono juu mwendo wa mateka na kusema kwamba ile performance ambayo Diamond Platnumz ameifanya kwenye show hiyo ya Global Spin iliyoandaliwa na Recording Academy ya Grammy Awards ni kali sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ile show, alafu akasema kwamba japo sikukubali ila kwa hili umeua. Akuandika eti umeua kwa A moja, umeua, umeua, kwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz ametisha kweli kweli kwenye hiyo performance yake aliyoifanya kwenye hiyo show ya Global Spin iliyoandaliwa na Recording Academy ya Grammy Awards. Nadhani hapa sasa Grammy wao wenyewe wataiona nguvu ya Diamond Platnumz, na huko YouTube performance hiyo ya Diamond Platnumz inatazamwa kweli kweli. Naomba uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.